Ibada gani ambayo inatakiwa ifanywe ndani ya hiyo misikiti? Nisomee 24:36, kitabu ni cha Qur'ani.
24:36 inasema waonekane kwa kusali nyakati tano
Ndiyo, inasemaje? Waislamu waonekane wakiswali nyakati tano, kwa sababu Qur'ani ni kitabu kilichoteremshiwa Mtume Muhammad na waumini ambao wanakifuata kitabu hicho ni Waislamu. Bi maana Waislamu waonekane wakiswali katika nyakati tano maeneo fulani, hayajatajwa. Tunaenda kuangalia huko mbele atatajwa ama hayatajwa. Endelea.
Katika nyumba ambazo
Katika nyumba ambazo waswali nyakati tano, katika nyumba ambazo
Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe,
nyumba hizo Mwenyezi Mungu kaamrisha zitukuzwe. Bi maana kitu kinachotukuzwa huwa ni kitu kitakatifu, ndicho kinatukuzwa. Huwezi tukuza kitu ambacho si kitakatifu. Bi maana kitu hicho ni kitakatifu, lazima watu wakiingia pale wawe katika hali ya usafi, na mazingira ya nyumba hiyo iwe vile vile inawekwa katika hali ya usafi zaidi na mahali bora. Endelea.
Na humo litajwe jina lake,
Na humo ndani ya hiyo sehemu litajwe jina lake. Watu wasitaje jina la mwanadamu zaidi, watu wataje jina la Mwenyezi Mungu. Endelea.
Yaani misikiti.
Yaani misikiti, bi maana tunatakiwa tuingie misikitini tufanye ibada ya swala nyakati tano. Sisi Waislamu ndivyo tulivyofundishwa na Mwenyezi Mungu kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kumteremshia Qur'ani. Endelea.
Humtukuza humo asubuhi na jioni.
Tumtukuze ndani ya huo msikiti asubuhi na jioni vile vile, tuwe tunamtukuza zaidi, kwa sababu hizi nyakati mbili mara nyingi asubuhi mtu anakuwa ni mwenye kupatwa na usingizi mzito. Sasa Mwenyezi Mungu anasisitiza swala ya asubuhi na jioni muweze kuenda kuitekeleza ibada hiyo ya swala, msiweze kuacha na kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kutukuza kiumbe. Lakini ndugu zetu wanaenda kutukuza kiumbe sehemu ambacho kiumbe hicho pia hakijaingia wala hakijaanza jengo kama hilo. Nisomee Qur'an, nisomee Luka 4:14. Luka 4:14 inasemaje? Tumwangalie Yesu naye alitambua habari hii ya misikiti kwamba na yeye aliingia msikitini ama hajaingia msikitini. Twende haraka haraka sababu mada yenyewe ni ndefu, muda ni mfupi.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya.
Akasemaje? Ndiyo.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Asante.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao. 15:21 Matendo ya Mitume. Kumbe Yesu alikuwa anafundisha ndani ya masinagogi yao, masinagogi ya wale watu ambao alikuwa akienda katika miji yao. Na utambulike hao watu walikuwa ni watu wa kabila tofauti tofauti katika hayo masinagogi yao. Ukisoma katika 6:9 Matendo ya Mitume utaenda kupata habari kwamba kuna masinagogi ya watu tofauti tofauti, makabila tofauti tofauti. Endelea.
15 Matendo 21 inasema, kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubirio mambo yake.
21 inasemaje? Asante. Tangu zamani huko Musa anao watu wahubirio mambo yake. Maeneo gani? Endelea.
Inasema Musa anao watu wahubirio mambo yake.
Asante.
Katika kila mji husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Katika kila mji husomwa katika kila Sabato katika masinagogi. Lakini ndugu zetu leo ukiwauliza mmeenda kufanya ibada yenu wapi, watasema tumeenda kanisani. Yesu anaenda katika sinagogi ambayo ni msikiti, wao wanakimbia makanisani. Wao tayari wametofautiana na Yesu mwana wa Mariamu. Musa naye anaenda msikitini, anawatuma wafuasi wake waende wakaihubiri Taurati misikitini, wao wanaenda kanisani. Wanamfuata mtume gani? Hilo ni swali, naomba jibu. Lakini vile vile sitaki kufundisha sana, tutakuja kupanda na dakika 10 na dakika 5 5 huko, ndio tutakuwa tunazungumza sana huko. Lakini vile vile baada ya kuwa wewe mwanadamu umekwisha kujua sehemu ya ibada, nini unatakiwa kujua? Unatakiwa ujue jinsi gani unatakiwa kujisitiri, jinsi gani unatakiwa kuvaa nguo. Nisomee Walawi 16:4. Walawi 16:4. Mimi nasoma nafundisha kitabu chenu sana. 16:4 kitabu cha Walawi. Changamka kidogo. Mada hii ni ndefu. Kwangu mimi ni ndefu.
16:4 inasema, ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
Inasemaje? Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani. Endelea.
atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake.
Atakuwa na suruali za kitani mwilini mwake. Bi maana kanzu ni takatifu, ni vazi takatifu, mtu anatakikana alivae.
Sasa wewe ukija uniambie hiyo koti na tai wapi Yesu akwambia uvae, ama limezungumzwa wapi livaliwe ili uende katika sehemu ya ibada, na unamfuata nabii gani? Endelea.
Inasema
Inasemaje?
katika aya yake ya 4.
Aya imeisha hiyo, imekauka hivyo. Nisomee Timotheo wa kwanza, nisomee Timotheo wa kwanza 2:9.
Timotheo wa kwanza 2:9.
2:9 Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza 2.
Nawahi muda, naokoa muda, naokoa muda. Kwa hiyo lengo pale ni vazi takatifu ambayo ni kanzu, lakini vile vile ataivaa ile suruali takatifu ya kitani na kofia ya kitani vile vile.
Sawa mwalimu.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu, maana hayo ndiyo mavazi ambayo yamechaguliwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu kamfunulia Musa amwambie Haruni avae mavazi hayo. Kwa hiyo nimefupisha tu somo kwa sababu ya muda, twende hapo.
Timotheo wa kwanza 2:9.
Tunaangalia wanawake nao wanatakiwa wajisitiri vipi, twende vivyo hivyo.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri
Wanawake mmeambiwa mjipambe kwa mavazi ya kujisitiri, si mavazi ambayo si ya kujisitiri. Kwa hiyo mwanamke yoyote anapoenda katika sehemu ya ibada awe kavaa mavazi yake, bado hiyo sehemu ya ibada itakuwa si sehemu sahihi. Wewe unaenda kule na miniskirt, mwili wote uko wazi, kifua iko wazi, sura zote ziko wazi, unaenda kufanya ibada umechanganyikana na wanaume. Mwisho wa kwisha, positive na negative zinapokutana inatokea mlipuko na inakuwa ni mitihani. Wachungaji wanakula kondoo wao kwa sababu hiyo. Endelea.
pamoja na adabu nzuri
Pamoja na adabu nzuri, endelea.
na moyo wa kiasi,
Kumbe pia mnatakiwa muwe na moyo wa kiasi, muwe wa pole wakati mnajifundisha. Endelea.
si kwa kusuka nywele
Si kwa kusuka nywele, kuongeza nywele zenu za bandia. Mnaenda kuchukua nywele za bandia mnaongeza, huku ndio kusuka nywele. Sio muende mkaongeza nywele za bandia, nywele mpaka uko chini, kumbe si ya kwako. Mnakatazwa ndani ya Biblia. Endelea.
wala kwa dhahabu na lulu
Si ati mnavaa mavazi ambayo ya gharama ili muende mkaonekane kwamba mnapendeza. Hakuna masuala hayo katika dini. Mwenyezi Mungu haangalii vile unavyopendeza, anaangalia takwa, kumcha kwake na kumwabudu kwake peke yake. Endelea.
wala kwa nguo za thamani.
Wala kwa nguo za thamani. Ikauka hii, sitaki niende mbali. Kwa hiyo wanawake mnatakiwa muvae mavazi mazuri, sio uvae nguo mwili wote unaonekana. Kwa sababu ya muda nataka nifundishe na Biblia kwanza, alafu tutaingia kwenye Qur'an. Huko kwa wanawake tuwachambue vizuri. Kwa hiyo mwanamke katika dini ya Ukristo utaona makanisa yote anaambiwa avae avaavyo, bora ampendeze Mungu. Haya makosa, andiko hilo lipo wazi. Kama unataka kumpendeza Mungu, basi vaa mavazi ya kujisitiri. Maana mwili wote wa mwanamke ni aura, ni uchi. Mwanaume anapoangalia anamtamani mwanamke huyo. Mfano, mwanamke, kitu cha kwanza mwanamume anapokupenda nacho ni sura yako, na hii haipingiki. Urembo wako wa kwanza ni sura yako, bi maana wewe sura yako pia unatakana uistiri. Mimi nikikutaka nitaangalia sura, hivyo vingine vitakuja baadaye. Kama una kovu, napiga kona. Kwa hiyo ishaeleweka, wanawake wamenielewa. Kwa hiyo baada ya hapo nini kinatakiwa kifanye? Nisomee 3:5 Kutoka. 3:5 Kutoka. Kina mama, mimi napenda kina mama wanaoelewa ili muweze kupata maneno ya Mwenyezi Mungu. Mimi nafundisha tu, nafikisha ujumbe. 3:5 Kutoka, soma hiyo.
Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Akasemaje? Kwa nini? Kwa sababu gani? Kwa hiyo kwenye nchi takatifu ni unatakiwa uvue viatu. Pale ni ardhi ambayo haijatandikwa chochote, lakini Musa anaambiwa avue viatu vyake kwa sababu ni sehemu takatifu. Na Musa alivua viatu, si viatu vya kimoyo kama vile mnavyodai kwenye nyimbo zenu. Hizo zinakuwa nyimbo za upuzi, nyimbo za upuzi. Hata tumesema ukweli. Musa alivua viatu. Ukisoma Yoshua utapata hii habari, ukisoma kwa Yoshua utapata habari. Na yeye Yoshua alifanya vivyo hivyo. Kama alifanya vivyo hivyo, maana alivua viatu. Amuelewa ya maandiko. Na vile vile kwenye sehemu za ibada unatakiwa uvue viatu kwa sababu ni sehemu takatifu, kwa sababu hapo Mwenyezi Mungu anasema patukuzwe. Sehemu takatifu wewe unatukuza kitanda chako, unaipanda bila viatu, lakini sehemu ya ibada unaenda na viatu vyako ambavyo unatoka navyo chooni. Alafu unasema unamwogopa Mwenyezi Mungu, unamheshimu Mwenyezi Mungu. Lakini ni kwa vile hamheshimu Mwenyezi Mungu, mnamheshimu Yesu, haina tatizo. Kwa vile Mungu wenu ni Yesu, haina tatizo. Kwa hiyo tayari ibada inaenda kukamilika. Nisomee 13:5 kitabu cha Yohana. Shabu ya viatu nini tufanye? 13:5 kitabu cha Yohana. 13:5 kitabu ni cha Yohana. Naenda haraka haraka. 13:5, zikibakia dakika 5 niambie mwenyekiti.
13:5 Yohana.
Niko pale mwalimu.
Soma hiyo.
Inasema, kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu
Inasemaje? Ndiyo. Akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu.
na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Maliza.
Akamfikia Simoni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
Endelea. Akamwambiaje? Bwana, wewe mwalimu anitawadha mimi miguu. Yesu akamjibu nini?
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa,
Akamwambiaje? Hiki ninachokifanya wewe ukijui, endelea. Lakini
lakini utalifahamu baadaye.
hiki kitendo ambacho nakifanya utakifahamu baadaye, endelea.
Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe.
Akamwambiaje? Wewe hutonitawadha miguu kamwe.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha
Anakataa. Akamwambiaje? Kama nisipokutawadha huna nini?
huna shirika nami.
Yoyote ambaye hatawadhi hana shirika na Yesu. Yoyote ambaye hatawadhi hana shirika na Yesu. Nimeacha kipengele huko chini, nataka uje uingie hapa alafu nikuonyeshe huko chini. Kwa hiyo yoyote ambaye hatawadhi hana shirika na Yesu, na nyinyi hamtawadhi. Kutawadha, oga nawa mbele ya swala. Ukitaka zaidi soma Kutoka 30:17, andika iliyoandikwa ukajisomee nyumbani. Kwa hiyo tunaendelea mbele. Baada ya kutawadha, nini tunatakiwa tukifanye kama Waislamu? Baada ya kutawadha, nini tunatakiwa kufanya? Tunatakiwa tulete adhana. Nisomee 5:58 kitabu cha Qur'an. 5:58 kitabu ni cha Qur'an. Hii ndio raha ya Uislamu. Uislamu hatupati tabu. Na wewe kama unaona umekwenda katika Ukristo, unaona Uislamu hauna kazi, basi uko kwenye ulikokwenda ndio hakuna kazi kabisa, kwa sababu wewe Yesu ambaye umemfuata kwenu ni Mungu. Yesu huyo huyo mlimuua msalabani, Yesu huyo huyo ni mwana wa Mungu, Yesu huyo huyo ni mtume kwenu. Yaani hapo ndio mnachanganya. Alafu huyo mtume ni Yesu wenu kakaa ndani ya tumbo la Mariamu. Alipokuwa kwenye tumbo la Mariamu alikuwa nani? Alikuwa anaabudiwa? Dunia ilikuwa inapelekwa na nani? Huu unakuwa ni mtihani. Sisi Waislamu tunamwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Soma hiyo.
Hii 5:58.
Ndio.
Na mnapoita kuendea sala, mnapoadhini, wanaifanyia mzaha na mchezo.
Endelea. Ndio. Kuna watu wanaifanyia mzaha na mchezo, na ndio maana hata tunapofanya ibada watu wanaona tunafanya upuuzi kule, unasikia mangoma na mziki bado inaendelea, japokuwa tunaambia bado tunakuwa na ibada, tunanyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini bado mtu kwa sababu ya ukaidi wa moyo wake anaendelea kuweka vipaza sauti, sauti inakuwa juu, anatutia tashwishi. Ile ni ibada ambayo inahitaji utulivu, haihitaji usumbufu. Haihitaji usumbufu aina yoyote, nataka utulivu. Lakini kwa sababu ya chuki binafsi, unamuona mtu ushamwelezea mara moja, mara mbili, mara tatu, mtu mzima bado anaendelea kuacha sauti. Yaani anajua sahihi haswa watu wanaswali, lakini bado anakububuru. Lakini kwa sababu Waislamu ni wapole wa Madiba, hawaji kufanya vurugu. Hii ndio Uislamu ulivyo. Uislamu si dini ya kufanya vurugu, na ndivyo tulivyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watu wanafanyia mchezo adhana, hawataki kwenda kuitikia mwito. Unaambiwa njoo katika swala, njoo katika ibada ambayo ni takatifu, ibada tukufu. Minus prayer, hakuna kitu chochote kinachukuliwa baada ya tauhidi. Baada ya kumjua Mungu mmoja, alafu swala ndio inafuatia. Sasa wewe tayari kwenye tauhidi umefeli, unamwabudu Yesu badala ya Mungu. Kwenye prayer kweli utaongozeka, tutakuwa unafanya ibada zako ambazo za kishirikina. Lakini tunaendelea mbele, tunafundisha. Tushashikia adhana, tunatakiwa tuende katika ibada ya swala, tukaende kufanya ibada ya swala. Nisomee Nehemia 8:4.
Dakika 5.
Nyingi sasa hizo. Nehemia 8:4. Ndio maana nataka nifupishe tu somo. Nehemia 8:4 inasemaje?
Kitabu cha Nehemia.
Ndio. Nisomee hiyo.
Hii
Nehemia 8:4. Changamka kidogo, dakika zimeenda.
Nehemia imejificha mwalimu.
Aya, kama Nehemia imejificha nipigie Kutoka 34:8. Kutoka 34:8.
Kutoka 34:8
Nehemia tutakuja baadaye. 34:8 Kutoka. Hii ndio ibada manabii waliweza kuitekeleza. 34:8 Musa kapewa Taurati na Mtume Muhammad kapewa Qur'ani. Musa kapewa Taurati ambayo ni sheria, Mtume Muhammad kapewa Qur'ani ambayo ni sheria. Ibada yao itatofautiana ama itakuwa sawa sawa? Twende hapo.
inasema, Musa akafanya haraka.
Inasemaje? Soma vizuri. Na 4. Ehe.
34:8.
Inasemaje?
Musa akafanya haraka.
Hii ndio matatizo ya tafsiri.
Watu wanaenda kutafsiri Biblia kila wakati, wanafanya marekebisho na ukarabati, mwisho wa kwisha inakuwa ni hii. Lakini Bible ile ya kwanza 1952 inasema Musa akafanya karaka, bi maana Musa akarukuu, kwa sababu walikuwa wanataka kuficha hili neno, wakasema kwamba tubadilishe iwe haraka. Lakini Musa akafanya karaka, endelea, akainamisha kichwa chake hata nchi akasujudu. Huyo Musa akafanya karaka, maana alirukuu. Baada ya kurukuu akainamisha kichwa chake hata nchi akamsujudia Mwenyezi Mungu, bi maana akaweka paji lake la uso Musa ambaye anateremshiwa wahi kwenye ardhi. Hivyo ndio Musa alivyofanya, na hiki ni kitendo kikubwa. Sehemu ambayo watu wanaitukuza zaidi ni uso, lakini Musa akaambiwa awe mwenye kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitendo hicho alikijua vile vile? Nisomee Qur'ani sura 22 aya yake ni 77. Qur'ani 22:77. Musa kapewa Taurati, Mtume Muhammad kapewa Qur'ani. Hizi zote mbili ni sheria. Je, sheria hizi zina uwiana katika vitendo vyao ama viuwiani? Twende sasa.
Inasema, enyi mlioamini, salini, rukuuni na sujuduni.
Inasemaje? Enyi mlioamini, endelea. Salini, rukuuni. Unasikia vitu hivi? Musa alirukuu na kusujudu, na sisi tunaambiwa turukuu na kusujudu. Hiyo inakuwa kwa ujumla ndio ibada ya swala. Salini, lakini Mwenyezi Mungu akawa anatupa vile vitendo, kwa sababu huwezi kuenda katika rukuu mpaka kwanza uwe katika kiamu. Unakuwa katika kiamu ndio uende kwenye rukuu, urudi katika itidal, uende katika sajida, jalasa baina sajidataini, uende katika sajida ya pili. Hii ndio inakuwa rakaa iliyokamilika. Bi maana Mwenyezi Mungu ana generalize, nabii anatoa ufafanuzi wa hiyo aya. Hata wale ambao wameritaji wanalijua hilo, wanalijua vizuri, lakini kwa sababu ya kukosa kwa sababu ya njaa wameitoa tumboni wakaipeleka akilini, wanafuata mafundisho ya wanadamu. Yesu ulijua jambo hili la kusujudu, 4:10 kitabu cha Mathayo. Yesu tuambie habari hii ya kusujudu, na wewe uliitambua? Hawa wafuasi walio hapa wa Mama Madiba ambao wanasema na kufuata wewe, kitendo hicho ulikijua wewe ama ukijua? Soma hiyo.
Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, Bwana Mungu wako,
Ndipo Yesu akamwambiaje? Nenda zako shetani, kwa maana imeandikwaje? Msujudie nani? Bimaana Yesu hakusema nisujudie mimi, alisema msujudie Bwana Mungu wako. Bimaana wakusujudiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ninyi mnamwabudu Yesu kinyume na mafundisho ya Yesu. Msujudie Bwana Mungu wako, mwabudu nani sasa?
umwabudu yeye peke yake.
Umwabudu yeye peke yake. Ndio mafundisho ya Yesu. Ndio maana akasema Yesu, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Yesu akasema na uzima wa milele ndio huo, kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Kama katumwa akafikisha ujumbe kwamba wa kuabudiwa na kusujudiwa ni Mungu wa pekee. Lakini leo hii watu wanakuja kumsujudia mwanadamu, wanakuja kumwabudu mwanadamu. Huu unakuwa ni msiba wa hali ya juu. Lakini haitoshi, nisomee 22:10 kitabu ni cha, nisomee 22:9 kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana. 22:9 kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana. Nipigie hii. Yaani leo tunaenda taratibu tu. Taratibu.
Inasema, naye akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako
Inasemaje? Akasemaje? Angalia, usifanye hivi. Haya ni maneno Yohana anatuambia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na nani?
na wa ndugu zako manabii
Na wandugu zako manabii. Bi maana mimi ni mtumishi wako ambaye nimetumwa na Mwenyezi Mungu na wandugu zako manabii pia nilikuwa nikitumwa kwao. Endelea.
na wa wale wayashikao maneno ya kitabu hiki,
Na wale ambao wanashika maneno ya kitabu kile cha Biblia wafanyeje?
msujudie Mungu.
Anayetakiwa kusujudiwa ni Mungu peke yake, kama kweli mnakishika kitabu cha Biblia. Bi maana mbakie katika ibada ya swala kama Waislamu wanavyoiswali.
Aya, huyo ni Mwalimu Omari. Baada ya kumaliza kutoa somo la ibada ya mitume na manabii, hivyo basi Mwalimu Mredhi kaweze kupanda juu ya jukwaa, nawe vile vile ukaweze kuonyesha ibada ya mitume na manabii jinsi vile ilivyo kama yanenavyo maandiko. Karibu.
Asante, asante Bwana Mwenyekiti, ni kwa kunipa nafasi hii ili nikaweze kupeleka mada ambayo imeweza kutangulizwa na mwalimu upande wa pili.
Na kabla sijaingia katika mada hiyo, nataka niweze kuwasalimu wale ambao hawajabahatika kuwa katika imani ya Kikristo. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na kwa Wakristo wenzangu nataka niwasalimu, Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu niseme ya kwamba mwalimu aliyekuja hapa, nilipokuwa namsikiliza, nimeona kwamba hakufundisha ibada ya manabii. Alichokifanya ni kuweza kuteta tu. Maana kama wewe ni mkweli, fundisha mada. Unajua mimi nawaambia Waislamu, siku nyingine wacheni ubishi. Yaani kila siku mnasema Biblia ilibadilishwa. Mbona mtakuja na hiyo yenu ya ukweli? Mbona msije na kweli? Kwa kama yetu ilibadilishwa. Yaani hiyo miaka yote kila mikutano tu Biblia ilibadilishwa, Biblia ilibadilishwa, si mje na yenu. Yaani wewe umeshindwa kutafuta Biblia ya kukusaidia. Sasa jambo la kwanza ni kwamba ameanzia kitabu cha Qur'ani, hata usisome Qur'ani sura ya 24 aya 36. Akasema kwamba misikiti yote ni ya nani? Ni ya Mungu.
Mungu.
Sasa mimi naunga mkono misikiti ni ya Mungu, lakini ni ya kina nani? Ukisoma kitabu hicho Biblia pale, misikiti ama sinagogi maana yake ni misikiti ya Wayahudi. Kwa hivyo ina maana kwamba ikiwa misikiti ni ya Mungu, basi wanaofaa kuingia pale ndani ni Wayahudi peke yake. Kwa hivyo sasa wewe ukiingia ni kwamba Mungu hakutambui. Na kama wewe una mahali pa kuabudu, maana misikiti ni kwa Wayahudi, utakapokuja hapa utaonyesha wewe mahali pa kuabudia ni wapi. Na hapo ndipo nakungojea sehemu ya pili. Kwa hivyo ni kwamba wewe kwanza hauna mahali pa kuabudu. Sasa akasema ya kwamba Yesu ametoa kitabu cha Luka sura yake ya 4 aya 14. Sasa akaonyesha ya kwamba Yesu eti aliingia katika sinagogi, maana Yesu alijua kwamba mahali hapo ndipo mahali pa kuingia. Jibu swali la pili, nataka utakapokuja hapa, na mimi naapa mbele yenu Waislamu, atakapokuja hapa akinipatia andiko moja kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, akinipatia andiko moja Yesu anasifu watu wa sinagogi, mimi kama sitaenda kuswali na nyinyi magharibi nitakuwa muongo. Unitolee tu. Hiyo nimekuwekea. Yaani nipatie andiko moja tu, Yesu anasifu watu wa sinagogi. Mimi nitasilimu leo na acha Wakristo bye bye, naenda msikitini. Sehemu ya pili hiyo. Sehemu ya tatu, sasa tumuulize ya kwamba maana Yesu hajasifu watu wa sinagogi, maana watu wa sinagogi hawakumuhusu. Sasa Yesu alituambia kwamba sisi atatujengea nini? Hapo ndipo tuingie sasa kitabu cha Mathayo 16:18. Maana sasa watu wa msikiti walimkataa Yesu. Sasa Yesu anatujengea nini? Mathayo 16:18.
Mathayo 16:18.
Soma.
Hii niko pale.
Ehe.
Inasema, naam, nami nakuambia wewe ndiwe Petro,
Inasemaje? Nami nakuambia wewe ndiwe Petro,
na juu ya mwamba huu
na juu ya mwamba huu.
nitalijenga kanisa langu.
Kwa hivyo Yesu anatujengea nini?
Kanisa si msikiti.
Si nini? Ndio maana sisi hatuendi msikitini, tunaenda kanisani. Na ndio maana Yesu ametujengea. Wapi Yesu ametujengea? Kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 22 aya 16. Usikie Yesu alitujengea kanisa. Na ndio maana tuendi msikitini, tunaenda kufanya nini huko? Kama Yesu mwenyewe amekataa msikiti, tutaenda kufanya nini?
Ufunuo
Soma 22:16.
inasema 22:6 inasema, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu
16. Inasemaje? Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu
kuwashuhudia ninyi mambo hayo
kuwashuhudia nyinyi mambo hayo katika nini?
katika makanisa. Makanisa
Kwa hivyo kanisa ndio Yesu anafanya nini?
amemtuma ya
Anatambua. Msikiti hajui. Hajui. Alafu unajua mimi napata tu hoja zake. Akatoa kitabu cha mambo ya Walawi. Akasema kwamba eti Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, Aroni na wanao wataivaa kanzu. Akasema unaona, kwa hivyo kanzu ndio vazi takatifu la kuenda kuabudu. Nani alikuambia hivyo? Kanzu, jambo la kwanza ilikuwa ifanye kazi wapi peke yake? Kitabu cha Ezekiel sura ya 42 aya yake, anzia aya yake 13. Kanzu ilikuwa ifanye kazi wapi peke yake, si kutoka toka.
Ezekieli 42 kuanzia 13 inasema, kisha akaniambia, vyumba vya upande wa kaskazini
Soma. Inasemaje? Kisha akaniambia vyumba vya upande wa Kaskazini.
na vyumba vya upande wa kusini ambavyo vyaelekea mahali palipotengeka ni vyumba vitakatifu.
Sawa. Ni vyumba vitakatifu.
Humo makuhani wamkaribiao Bwana
Uma makuhani wamkaribiao Bwana
watakula vitu vilivyo vitakatifu sana.
watakula vitu vilivyo vitakatifu.
Humo wataviweka vitu vilivyo vitakatifu sana, na sadaka ya unga na sadaka ya dhambi na sadaka ya hatia, kwa maana mahali hapo ni patakatifu.
Sawa. Na sadaka. Sawa. Sawa. Sawa, twende.
Makuhani watakapoingia ndani
Makuhani watakapoingia ndani
hawatatoka mahali patakatifu
hawatatoka mahali patakatifu
kwenda hata ua wa nje,
kwenda hata hua wa nje.
lakini wataweka mavazi yao
Kwa hivyo mavazi yao ambayo ni kanzu takatifu wataweka wapi, msomaji?
katika mahali wahudumiapo.
Kwa hivyo mahali pa kuhudumu ndio mavazi matakatifu ambayo ni kanzu yanafanya nini?
Yanawekwa
Wao wanafanya nini nao hapa? Kama ni takatifu kwao.
maajabu.
Sasa kwa sababu hii yake si takatifu, inamsaidia nini? Kitabu cha Qur'ani 16:81. Sasa hii yake si takatifu, inamsaidia nini sasa hii? 81.
16:81.
Usikia yake inamsaidia nini sasa?
Utafanya Omari akimbia akavue kanzu.
Atakimbia, wacha hivyo. Soma.
Inasema 16:81, na Mwenyezi Mungu katika vitu alivyoviumba amekufanyieni vitu viletavyo kivuli,
Inasemaje? Sawa. Amewafanyieni vitu viletavyo kivuli.
na amekufanyieni maskani katika milima, na amekufanyieni kanzu
Sawa. Mwenyezi Mungu amewafanyia Waislamu kanzu.
zinazokukingeni na joto
Kumbe kanzu zinakukinga na joto, ndio maana umevaa wakati wa joto hapa. Alafu unatuambia ni kanzu takatifu.
na baridi.
Alafu kumbe kanzu ni ya kuvaa kwa sababu wakati wa baridi na wakati wa joto. Si kanzu takatifu. Kanzu takatifu inabakia pale katika hekalu. Alafu jambo la pili, ametoa kitabu cha Kutoka 3:5. Musa anaambiwa avue viatu. Sasa akasema kwa hivyo mahali patakatifu watu wanafaa kuvua viatu. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia nini? Kitabu cha Yeremia sura ya 2 aya 25. Wao wanapisha 2:25.
2:25. 2:25 kitabu cha Yeremia.
Ndio.
Neno la Bwana linasema, zuia mguu wako usikose kiatu.
Inasemaje? Zuia mguu wako sifanye nini?
Usikose kiatu.
Na ndio sisi tunaingia nao bila wasiwasi. Kumbe tumeambiwa kwamba tuzuie tusikose kiatu. Sasa Muhammad mwenyewe aliswali na viatu ama kuswali? Chukua hichi kitabu, hii ya Lulu. Hii, hiyo nyingine hiyo ya chini. Nenda ukurasa wa 179. Muhammad mwenyewe anaswali na viatu, wewe anavua nani akakwambia uvue? Soma.
179. Ukurasa wa 179 mwalimu, niko pale.
Soma.
Ukurasa wa 179 aya ya kwanza, mlango wa 14 pale.
Soma.
Hadithi ya Anas bin Malik kutoka kwa Said bin Yazid al-Azid amesema, nilimuuliza Anas bin Malik,
Sawa. Amesemaje? Nilimuuliza Anas bin Malik.
hivi Mtume SAW alisali huku amevaa viatu vyake?
Alisali huku amevaa viatu vyake?
Akanijibu, ndiyo.
Akanijibu, kumbe Muhammad aliswali na viatu, wewe unavua, nani akakwambia uvue? Sasa wewe unajua saa zingine usipate vitu ambavyo hujui. Muhammad alivaa, wewe unavua, nani akakujibu akakwambia uvue?
Ni ukurasa wa 179.
Sasa jambo la pili ni kwamba ameenda katika Timotheo wa kwanza, hiyo hata tusome. Timotheo wa kwanza sura ya 2 aya 9. Akasema sasa wanawake wajipambe. Hapa hata mimi namuunga mkono. Lakini kuna mavazi ambayo wanaweza kujipamba wakaitwa makahaba. Wapi? Kitabu cha Mwanzo sura yake 38, nataka usome kuanzia haya ya 13.
Mwanzo 38 13.
13.
Inasema kitabu cha Mwanzo 38 aya ya 13, huyo Tamari akapewa habari kusema, mkweo anakwenda Timna akate manyoya ya kondoo zake.
Inasemaje? Soma. Huyo Tamari akapewa habari. Ndiyo. Sasa huyu Tamari babake mkwe alikuwa ni Yuda. Sasa Yuda watoto wake alipofariki akamwambia Tamari arudi kwao. Sasa Tamari aliposikia kwamba Yuda anapitia kule, sasa akafanya nini?
14 inasema, basi akavua nguo za ujane wake,
Akavua nguo za ujane wake,
akajivika utaji,
akajivika utaji, akajifunika Nini?
akajifunika uso, Akajifunika uso.
Tulia pale. Wanaojifunika uso kati ya Waislamu na Wakristo ni nani?
Ni Waislamu.
Ni Waislamu. Sasa alipojifunika uso, Yuda alipomwona alimuona nani? Maliza.
Akakaa mlangoni pa Enaimu, karibu na njia ya kuendea Timna, maana aliona ya kwamba Shela amekuwa mtu mzima, wala hakuozwa awe mkewe.
Ehe. Sawa. Sawa, twende. Sawa, twende.
Yuda alipomwona
Yuda alipomwona Tamari amejifunika uso,
alimdhania kuwa ni kahaba.
wanaojifunika uso ni kina nani? Kwa hivyo tunapoona tunaona ni nini? Silete nini kama hizo kijana.
Hii ni kali mwalimu.
Alafu jambo lingine, unajua mimi nilimwambia atakapokuja haja taratibu. Jambo lingine, ameenda katika kitabu cha Yohana sura yake ya 13 aya yake ya 5. Nataka nimpeleke tu taratibu. Unajua hata mada hakufundisha. 3:5 Yohana.
Yohana 13:5. Kisha akatia maji katika bakuli,
Sasa Yesu anatia maji katika bakuli,
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu.
na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Sasa akatumia hiyo kuwa ni sehemu ya ibada, ni sawa kabisa. Sasa Yesu anatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi wake miguu. 14.
14 inasema basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu
Sasa Yesu maana amewatawadha wanafunzi miguu, anawaambia ikiwa mimi niliye mwalimu nimewatawadha miguu,
nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo
imewapasa vivyo kufanya nini?
kutawadhana, kutawadhana, kutawadhana.
Rudia, rudia tena. Ninyi mnatawadhana.
Wanajitawadha.
Kumbe Yesu amewaambia watawadhane. Sasa mtu anaenda nang'ang'ana na mguu wake peke yake. Kwa hiyo sitawadhane? Ni utawadhe mwenzako, si ujitawadhe hapo. Alafu jambo lingine.